Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuletea tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ustaz Juma na Msoma pamoja na Diamond Platnumz. Ustaz Juma na Msoma bana ameweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wamemshambulia kweli kweli. Wamemshambulia ni baada ya huyu mzee huyu mwamba kuwa ameposti picha mbili za wasanii wawili kutoka South Africa ambao kwa sasa hatupo nao duniani. Namzungumzia msanii AKA, lakini pia msanii ambao siku ya juzi aliweza kuanguka kwenye jukwaa, namzungumzia COSTA TITCH ambaye pia hatupo naye tena duniani. Wasanii wote hawa wawili tukianza na AKA washia kufanya kazi na msanii Diamond Platnumz miaka ya nyuma. Nakumbuka ilikuwa kama ni miaka karibia kama sio 2015 16 huko, kwa haraka haraka nikikumbuka. Lakini pia COSTA TITCH ameshafanya kazi na msanii Diamond karibia, kuna kazi ambayo kafanya na Mbosso kafanya kazi mbili, akafanya naye kazi mbili, lakini pia Diamond kafanya naye kazi, umeona. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ameshafanya kazi na wasanii wa WCB sana tu. Ndio maana hata pia WCB ameweza kuguswa na msiba huu kwa ukubwa sana. Diamond ameguswa na msiba huu, ameumia kweli kweli. Hata siku ya jana alikuwa anajaribu kuelezea kwenye The Switch, alisema kwamba kiukweli ameguswa na msiba huu kwa sababu huyu ni kijana mdogo, ndo kwanza alikuwa ameshakuja kwenye game, alikuwa ameshapokelewa na watu, watu walikuwa wanamkubali sasa hivi, na Diamond alikuwa anamzidi miaka karibia 5 6 hivi, alafu mtu anakuja anaondoka, kwa sababu nakuwa naamini siku zote mtu ambaye unamzidi umri utakufa wewe, utamwacha. Lakini ndio hivyo, amemwacha. Ni mtu ambaye kwa sababu kama alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni mpole, alikuwa ni very charming, alikuwa na heshima, vitu kama hivyo. Sasa huyu Ustaz Juma na Msoma yeye alichokifanya ameposti picha ya kwanza ya COSTA TITCH, lakini pia akaposti picha ya AKA wakiwa kwa pamoja wameunganishwa, na akaja kusema kwamba hawa wasanii wawili tofauti tofauti na wote walipiga picha na Dynamo na tayari wameshafariki. Nafikiri mnaanza kunielewa polepole nachomaanisha ni nini, kwamba hawa wasanii wawili tofauti na wote walipiga picha na Dynamo ambao ni Diamond Platnumz, alafu wote hawa wameshafariki, hawapo tena duniani. Nafikiri mnaanza kunielewa polepole. Kwa hiyo kwa maana hiyo alichokiandika hapa Ustaz Juma na Msoma ni kwamba ukipiga picha na Diamond Platnumz, ukifanya kazi na Diamond, huenda maisha yako yakawa yameishia hapo. Ndio zile zile za kina Mwijaku kwamba ukimshika Diamond mkono maana yake unapotea, nyota yako inachukuliwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye pia Ustaz Juma na Msoma amekuja na hizo maada za kwamba kwa sababu hawa wote walipiga picha na Diamond, hawa wote washafanya kazi na Diamond, kwa maana yake Diamond kafanya manejeniaje hadi wamejikuta wanaondoka duniani. Sasa baada ya kusema hivyo, kikweli watu wamechukizwa. Huyu anasema kwamba na alipofariki AKA Diamond alijifanya kama hakusikia kuna msiba, ila huyu sasa akaona atembee na kiki. Wanasema kwamba alivyonyamaza mnalalamika, kajifanya kusikia, kaamua kuposti na kugusa na msiba pia mnaongea. Acheni ushoga. Halafu nyie watu wa hivyo aga mnanikera sana. Hivi Diamond anashindwa nini kuchukua hatua kwa watu kama nyie, akawaweka hata ndani, ikawafundisha kwa watu wengine wote ambao huwa mnamtukana na kumdhihaki na kumuona Diamond ni mchawi au mwanga. Wanasema kwamba umetumwa brother, kwani mnamnyoshea kidole binadamu wenzio? Wewe ni Mungu? Jiangalie vizuri, kuna sehemu nyingine mnakosea sana. Wasema alikaa kimya hata hakumposti jamani, kweli kama hakusikia au hakujua nini kinaendelea, lakini sasa kaposti tena imekuwa ni kesi. Ila nyie watu kuna kitu ambacho hakiko sawa, mnapenda sana kukuza vitu, mnapenda sana kuongea vitu vingine sio vizuri, vitu vingine wala sio rafiki kuviongea na kujiona nyie mpo sahihi sana. Acheni kuzusha vitu vingine ambavyo sio poa. Mimi sipendi kiukweli. Wasa kwamba wewe sio mpaka uandike Wasa kwamba unajua ni mtu mzima wewe, wacha kutafuta kiki kwa watu waliotangulia kwa Muumba. Haipendezi watu haipendezi hai watu wana ndugu na wameumizwa na vifo kama hivi pia. Halafu wewe unakuja kuandika mambo ya kijinga. Yaani kikweli wewe ni mpumbafu, mzee mjinga usiokuwa na akili. Ila wewe ni jitu zima lakini usiokuwa na akili hata kidogo. Ushindwe kwa jina la Yesu wewe baba. Kwa Diamond ndo kaanza kupiga picha na hawa, tuchelewe kusema take off, kamua Diamond. Halafu kumbuka wewe ni mwanadamu.
Acha kushindana na Mungu, never, mpumbavu mkubwa. Wasema ustazi na wewe video yako itavuja tu kama ya askari wa Zanzibari. Wasema huyu dinga atakuwa ni mchawi, ni shetani. Hivi wewe Ustaz Juma na Msomo unajikutaga ni nani kwanza? Hivi wewe ni mtu wa kumsema Diamond ndio amehusika na mauaji hawa watu kiaje? Yule alipigwa risasi, alafu leo hii huyu kaanguka kwa jukwaa, Diamond amehusikaje? Wasema Ustaz Juma, jifikirie sana katika hili. Angalia idadi ya comments, alafu zisome vizuri, uzielewe. Alafu baada ya hapo jitafakari tu wewe mwenyewe, ni mtu wewe ni mtu mzima, utaelewa kitu. Haiwezekani idadi kubwa ya watu walio comment wamekuchukia na wamekutukana. Jitafakari ndugu yangu, wewe unachokiandika ni kitu cha kipumbavu sana. Diamond achukue hatua juu ya watu kama hawa, wananikela sana. Unasema kwamba zamani nilijua uko sawa wakati upo na Dogo Janja, ila nao ndo naelewa kwa nini mpaka sasa hauna hata msanii mmoja zaidi ya kuwa heta. Acha bro, umri umeenda, wacha kuwa na makasiriko ya kijinga. Unasema sasa umezidi, kwa hiyo Diamond ndio kawaua, ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Unasema kwamba Mondi sio level yako bro, respect it. Swala la nani anakufa nani anafuata, Mungu ndio anajua. Wewe ni nani brother? Jitafakari basi, acha ujinga. Unasema wangekufa wengi basi, maana anaopigania picha ni wengi sana. Mpuzi wewe, acha ujinga. Unasema kwamba sawa bwana, tumeshakuelewa. Alafu wewe mzee usilete masiara kwenye misiba, watu tumeumia. Unavyosema vitu kama hivyo ina maana unaelewa juu ya vifo hivyo, sio chuki zako na Diamond. Usilete ujinga kwenye swala ambalo ni serious, unakela sana ujue. Usema wewe unajiita ustaz, the you about this, ulitaka waishi milele au wewe ukifa watu waseme kuwa una roho, ulikuwa na roho gani? Huna kuelewa zaidi ya mama yako. Usema kusoma hujui tofauti pia hujui kuonyesha. Unasema mtu ambaye akaishia darasa la 7B hata ubongo wake unafikiria kila saba la saba tu. Cause elimu yake ni ya miaka 7, so akili yake ya kufikiria inaishia miaka 7 uliosoma. Hata kama kuna vingine vinaongezeka kwa ajili ya umri wako, ila ukifikiria sana unaishia darasa la 7 tu. Ukweli ndio huo. Ustaz Juma unanikera sana wewe. Wasema wengine mnamkufuru tu Mungu bure. Wasema kwamba kwa hiyo Diamond ndo alilipia mtu ampige risasi au wewe unakuwa na akili gani? Wewe Ustaz Juma na Msomo ujielewagi, ni mpuzi tu. Wasema kwamba baba za baba zikafariki jana, mbona usemi pia Diamond kahusika? Wewe haimwacha kuwa na chuki za kijinga, unamzushia mtu vitu vingine ambavyo ni vibaya kwenye jamii, pia kisikia. Kwa hiyo mtu yote akipiga picha na Diamond yeye ndiye alikuwa amehusika kumuua. Jamani, mimi sipendi kabisa, unanikela sana wewe mwanaume, unanikela mno. Ni basi tu sina uwezo wa kufanya kitu, lakini kiukweli unanikela sana, unanikela mpaka mwisho. Watu wanakeleka na mambo ambayo anafanya huyu.